Dar es Salaam ni miongoni mwa majiji matano yanayonufaika na programu ya elimu ya utunzaji wa mazingira itakayotolewa na Jumuiya ya Kimataifa ya Ismaili Civic. Majiji mengine yatakayonufaika ni Mwanza, Mbeya, Dodoma na Zanzibar. Katika programu hiyo endelevu inayotarajiwa kuzinduliwa rasmi Septemba 26 mwaka 2021, ambapo jumuiya itashirikiana na wataalamu kutoka taasisi ya Nipe Fagio katika kampeni hiyo. Pia siku hiyo ya uzinduzi wanategemea jamii ya Ismaili zaidi ya 20,000 watajitokeza kwa masaa 10,000 kusaidia wananchi wanaowazunguka kwa mataifa 27 duniani ikiwemo Tanzania.
Ismaili Civic is a global initiative under the banner of the Shia Imam Ismaili community, which has been set for a launch date called the Global Ismaili Civic Day on the 26th of September 2021, which will be carried out in about 27 countries where the Ismailis live in, and there will be a total of about 220 events on that day globally. The purpose for having this is, for decades, if not centuries, the Ismaili community has been giving a lot to the communities they live around in and in the countries and globally in general. And so the main purpose is for our voluntary spirit to be recognized and to be able to keep a data on how many hours are we spending, how much money are we spending, and what is it exactly that we are doing as Ismailis to be able to lead to the quality of life and improvement of our cities and our countries and the world in general. The global goal is to reach 20,000 volunteers and give 100,000 hours. However, for Tanzania, the target is a minimum of 1,000 hours. In those 1,000 hours, we have targeted about 5 cities, which include Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Mbeya, and Mwanza, where we will be engaging in environmental stewardship activities, which is to clean up, to do cleanups, to paint walls, to do tree planting, rehabilitation and renovation of the places or the sites that we have currently chosen. So to begin with, what we're going to do is on the day we're going to do an entire cleanup of the school. We are going to engage with partners such as Nipe Fagio to do the cleanup and also to create environmental awareness and education. We will bring in partners like Spick and Span to come and help us clean the school. We are going to do some tree planting and we are going to look at certain walls to clean up. But we're also engaging with partners to come and do the general sanitization, such as painting of the entire school, improving the water system, improving the waste collection system and management as well. For years now, a lot of the stakeholders have been learning from the Ismaili community in terms of our spirit of volunteerism. And from this current initiative, all I want to ask is for everyone to come and give a hand and help our community and be patriotic. That's what we Ismailis are all about. We are just encouraging the patriotism we have for our country and for the world we live in.
Mtaalamu wa mazingira kutoka taasisi ya Nipe Fagio, Wilhard Shishikae, aliipongeza jumuiya hiyo kwa kuja na kampeni hiyo na kwamba wao watajikita katika kutoa elimu kwenye shule tofauti na kuwaeleza namna ya kutunza taka ngumu.
Kikubwa ambacho tutakifanya ni kuandaa programu ya mafunzo kwa ajili ya kutoa elimu ya mazingira hususan kwenye taka ngumu, ili kuweza kuwajengea uwezo watoto hawa, wanafunzi hawa wa shule hii ya Muhimbili ya namna bora na endelevu ya kutunza mazingira na kuweka shule safi, lakini hadi majumbani, ili mwisho wa siku tuwe na jiji lililo safi na salama kwa ajili ya kuishi. Kitu cha kwanza kabisa, siku hii ya uzinduzi tutaandaa programu ya usafi, ambayo hiyo programu ya usafi itakuwa ni kwa ajili ya kufundisha kwa matendo. Tutafanya usafi wote, lakini pia pale tutawafundisha namna ya utenganishaji wa taka na namna ambavyo tunaweza tukapata takwimu za taka ili kurahisisha namna ambavyo tunahitaji twende na mbinu bora zaidi katika kuzitunza taka vizuri na kuzihifadhi vizuri. Lakini kwa baadaye sasa, kama nilivyosema, programu hii itakuwa endelevu ya kuweza kuwafikia walimu, manake tutakuwa na programu ya kuwafundisha, ya kuwapa mafunzo walimu kuhusiana na namna ya kukabiliana na namna bora ya kukabiliana na taka hizi za hapa shuleni kwa kuwapa mbinu tofauti tofauti na kutumia materials tofauti ambazo baadhi zinaweza zikawekwa hapa hapa shuleni na baadhi wanaweza wakazitumia pia kufundishia watu wengine katika maeneo tofauti tofauti ya Tanzania yetu. Mimi nafurahi sana kwa namna ambavyo hii jumuiya inajitolea na kutambua mchango mkubwa ambao kimsingi unawekezwa kwenye swala zima la mazingira.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, walimu wa shule za msingi Muhimbili na Umoja wa Mataifa walifurahishwa na shule zao kunufaika na mpango huo na kudai ukarabati wa majengo hayo utarudisha morali na ari kwa wanafunzi kuendelea kujifunza.
Kuja kuungana na sisi, na sisi tumewapokea kwa mikono miwili, kwa sababu kwanza tulikuwa na uhitaji sana kwenye maeneo mengi, hasa hata mazingira yenyewe mkitizama hajakaa vizuri. Shule pia imechakaa, inahitaji rangi, lakini katika vitu ambavyo pia wenzetu wametuahidi kutufanyia ni kuboresha mazingira upande wa usafi na pia kupiga rangi, pia shule angalau irudie kwenye upya wake. Tukiangalia usafi kwa ujumla, hasa kwenye upande wa rangi, kwa sababu ile ni kitu kinahitaji gharama kubwa, hatujaweza kukifanya inavyotakiwa, labda kwa sisi wenyewe ni mpaka tutegemee serikali sasa itoe fungu la kwamba tunakwenda kukarabati shule hiyo. Lakini sasa kupitia wenzetu, mimi naamini hili litaisha, shida itapungua hapo, yani usafi, shule itafanyiwa usafi hasa kwenye upande wa rangi, ndio kubwa tunaloliomba. Na pia wamesema watatuoteshea miti, maua. Kwa hiyo kwanza hiyo ya hiyo taasisi ya Nipe Fagio, kwanza ni wale wako hasa kwenye upande wa kutoa elimu ya mazingira. Mimi hapo ninachokiahidi mimi kama mwalimu mkuu nitalisimamia hilo kwanza, ili hiyo elimu iweze kutolewa kwa walimu na pia kwa wanafunzi, ili nao wawe na ule moyo wa uzalendo wa kuona kwamba nao wanahitaji pia kufanya usafi, kutunza shule, na sio shule tu, mahali popote anapokuwa, hata majumbani, hata wapi, na kuelimisha hata watu huko kwamba jamani, uchafu ukitupwa hapa huu ni uchafu, tukusanye tuondoe na nini. Naamini kupitia hiyo elimu itatubadilisha sehemu kubwa. Kwa hiyo ushirika wangu mimi naufanya ni kwamba tutahakikisha zile sehemu ambazo tunaweza tukakaa pamoja tukapata hiyo elimu, nitahakikisha kwamba tutaipata.
Mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Umoja wa Mataifa Waindumi Siao amesema jumuiya hiyo imefanya jambo jipya ambalo hata taasisi zingine zinapaswa kuiga.
Kwanza tushukuru sana jumuiya hii. Kwa kweli jumuiya ya kijamii tunashukuru sana kwamba imekuja kutuinua kutoka pale tulipo, tutasogea mahali pengine. Ismailia tunategemea ije itutendee, kwa sababu unakuta kwamba baada ya mgawanyiko hatukubadili kitu chochote, majengo ni yale yale ya Muhimbili mama. Kwa hiyo changamoto ni kama zile zile, tuna uchakavu wa majengo. Tunaposema uchakavu wa majengo, si jengo kama jengo, lakini tungependa tung'arishwe kwa rangi. Tung'arishwe kwa rangi, vyumba vya madarasa pamoja na vyoo pia. Pamoja na hayo pia wamesema na wakija kutusaidia jambo kama hilo, shule itaonekana muonekano mwingine. Na hiki kitu huwa pia ni kivutio cha mwanafunzi. Wanafunzi wetu ni wadogo. Kile anachokiona shule ndicho kinachomsababisha awe na moyo wa kuja kesho shule. Kwa hiyo tunaamini kabisa rangi itakapokuwa imepakwa, watoto hawa watapata hisia tofauti sana, watazidi kupenda. Kwa hiyo mahudhurio ya shule huwa yanakuwa bora. Mazingira yanapokuwa mazuri, mahudhurio ya shule ya wanafunzi yanakuwa mazuri sana. Hawa watu kwa ninavyowatazama ni watu wa mazingira. Si watu wa ujenzi. Lakini hili pia tunaweza tukasema, unajua mwenye njaa anaomba chochote.
Bali mgawaji chakula anaweza akasema nina mkate sina keki, ama sivyo. Kwa hiyo hata swala la kwamba labda tungeongezewa vyoo, hata chumba cha darasa tunaweza tukatamka, alafu wao watatupa mipaka, sisi tuko hapa zaidi nini. Lakini kwa kutokana na ugeni wao wametuambia kwamba wao wanazidi wanakuja kutuboreshea mazingira. Swala la elimu na mazingira ni swala la elimu mtambuka. Kila tunavyoamka tuna jambo, kila tunavyoamka tuna jambo. Kwa hiyo hawa wenzetu wakituletea hiki kitu, kwa mfano akatuboreshea namna hii, ni lazima elimu iwe ya hali ya juu sana kwa wanafunzi, namna ya kutunza mazingira. Chochote kitakachokuja hapa ni lazima tujifunze, walimu na wanafunzi na wazazi pia. Kwa sababu huwa tuna mikutano ya wazazi. Lazima wazazi waambiwe, jamani, tuna jamii imetutendea haya.
Kwa upande wa wanafunzi wa shule ya msingi Muhimbili, Akley Humphrey pamoja na Doreen Isaac wametaja changamoto zinazowakabili.
Lakini katika shughuli zetu za kufanya usafi tuna changamoto mbalimbali. Hatuna vifaa, hatuna watu wa kutusafishia vyoo, tuna watu wapo wachache. Tunaomba mtuongezee watu wa kutufanyia usafi, madarasa tuongezee ingawa hata madarasa mawili, maana wanafunzi wapo wengi zaidi ya madarasa.
Tukiingia vyooni tunakosaga siku nyingine maji, makopo, ndoo, tunakosaga, lazima twende vyoo vingine vya Muhimbili au wengine tunabana mpaka tufike majumbani. Siku nyingine wanakosea tu kufungua kule maji, kwa hiyo wanaenda kufungulia siku nyingine maji hayatoki, maji ya kunywa tunakosaga mpaka tuje huku Muhimbili.
Mwenyekiti wa shule ya msingi Muhimbili, Thomas Kisiki, ameishukuru taasisi ya Ismaili Civic na kusema imekuja wakati muafaka.
Kwanza nashukuru na natoa shukrani kwa jumuiya hii kwa sababu kwanza imekuja wakati mwafaka kwa kuangalia shule yetu ya msingi Muhimbili, kwa maana kwa mazingira kama mazingira, tutashukuru kutuboreshea mazingira hapa shuleni, mazingira ya kimazingira kama yalivyo na kimiundombinu. Hilo tunashukuru. Vile vile nilipopata hizo taarifa nikafurahi, nikaona ni jambo jema kwa sababu itatufanya shule yetu ionekane katika muonekano mwingine ambao katika mazingira mazuri. Changamoto nyingi ambazo tulikuwa tunazijadili ni changamoto za kimiundombinu ya maji taka na vyoo. Hiyo ndo ilikuwa inatuumiza sana kichwa. Kwa mfano kipindi cha mvua miundombinu ya maji taka wakati mwingine huwa inaziba, husababisha maji kujaa katika mazingira ya shule. Sasa hiyo inatufanya tukae vikao vya mara kwa mara kuwasiliana na watu wa DAWASCO ili waweze kuja kutuzibulia mitaro. Maeneo ambayo sana sana ambayo tutatufanyie nani tunayaomba watu angalie katika kuandaa mazingira, kwa mfano kama maua, miti na hata majengo yetu yamechakaa. Itakuwa ni vizuri zaidi kama itawezekana watupigie rangi majengo yetu.